Saa nikapatana na mashetani, hizo majini. Tulikuwa tunaongea na wao kama venye sasa, yani venye unaweza ongea na mtu mkiwa mmeketi na yeye hapo hapo. Sasa ndivyo tulikuwa tunaongea nazo. Mimi kwa sababu mimi sikuwa na nimeiona, lakini nilikuwa na hofu sana, lakini nilikuwa na yani kwa mwili, yani mwili ya juu ilikuwa inaogopa, lakini kwa moyo wangu nilikuwa na ujasiri sana. Moyo wangu nilikuwa na roho, yani nilikuwa najisikia sana, hakuna chochote ile inaweza nifanya ati niogope jambo lolote ile nitapatana nayo. Lakini kwa mwili ya nje ilikuwa naogopa sana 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 sana. Sasa na kwa sababu ikafika mahali wakakuja kuanzia kuniambia kunipiga vita, wakaanzia kuniambia wanataka nibadilishe, wanibadilishe nikuwe Muslim. Nikamwambia mimi kuwa Muslim siwezi. Mimi siwezi kufanya kuwa Muslim kwa sababu mimi sikuja huku kufanya Muslim, nilikuja huku kufanya kazi. Na kazi contract yangu ikiisha mimi narudi kwetu. Sasa mnaona? Sasa alafu ndio sasa ikakuwa hard sana kwa sababu sasa nilikataa kukuwa Muslim. Mimi nikamwambia siwezi kuwa Muslim kabisa kabisa, siwezi, siwezi, siwezi. Sasa kwa sababu nilikuwanga naomba na nilikuwanga naimba sana na kuomba sana na kusoma neno la Mungu sana kila wakati na kila dakika nilikuwa nasoma neno la Mungu wakati sikuwa na job. Sasa venye nikikaa tu nasoma neno la Mungu, wacha nikwambie, hapo ndio sasa vita ilianzia. Mimi nilipigwa vita ya kiroho, vita ya kiroho. Sikuwa nimepatana ya mwili, nilipigwa kwanza ya kiroho. Lakini sikushindania kuogopa kwa sababu na hata sijawahi fika mahali niogope ama kukata tamaa. Kwa sababu nilikuwa najua nini, niko na Mwenyezi Mungu. Sasa ikakuwa nikienda kulala hivi, hata kama sijalala, napatana na mavitu vyenye sijui hata zinatoka wapi, zinanibeba, zinanifunikanisha na blanketi, zinanibeba, zinanienda kunitupa nje, ama zinanibeba, zinanigonganisha, yani vitu kama hizo. Alafu sasa najipata, yani siko kama nilala hapa najipata siko mahali nililala, nikashindwa ai kulienda aje. Unaona? Sasa ikafika mahali wakaanzia kutembea asubuhi. Nikiamka asubuhi nilikuwa naamka 5:30. Juu kulikuwa na watu wanaenda shule, nilikuwa nawatengenezea breakfast. Hiyo sasa wanaenda, wakienda naanzia kusikia miguu inatembea kwa nyumba na nikiitangwa jina yangu LC LC LC. Narudi.